Ya uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia kuhusiana na maoni aliyozungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu kwa kile ambacho kinaendelea. Boss, uko vizuri?
Vizuri sana.
Wema.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Stori za Simba kama series vile.
Yatapita. Ni hatua, ni mambo yanakuja, yanakwenda afu yatapita nafikiri.
Tumeona mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Salim Try Again amejiuzuru, nafasi yake akachukua akamrudishia kijiti Mohamed Dewji Mo. Lakini Mo, cha kushangaza watu wakashtuka, akamteua mjumbe wa kwanza tu kwenye bodi ni Try Again. Huu uteuzi kwako unazungumziaje na ulikitegemea hiki?
Sikukitegemea. Lakini kwangu mimi niliona kama Mo aliona asipoteze mtu ambaye tayari ana uzoefu na labda amekuwa ni sehemu ya utendaji wa klabu ya Simba. Na kwa sababu hata kuwa mwenyekiti tena, maana yake mwenyekiti ni mtu mwingine au ni yeye Mo. Kwa hiyo si vibaya kuendelea kufanya kazi na Salim, na kizuri kwamba Salim hakufukuzwa, aliamua mwenyewe kujiuzuru. Kwa hiyo maana yake kumpa nafasi tena nafikiri si jambo baya.
Kwenye upande wa mwekezaji wote wamejiuzuru, lakini tunaona kwenye upande wa klabu bado kumekuwa na ugumu. Unadhani tatizo ni nini?
Kujiuzuru ni sehemu ya kipimo cha mtu mwenyewe anaonaje. Inawezekana wale upande wa mwekezaji wameona wamemwangusha mwekezaji kwa sababu hawakufikia kile kilichotakiwa, na ukizingatia sasa ni misimu mitatu. Halafu wale wa upande wa klabu wameona wao kutochukua chochote, hayo walioyafikia na hatua waliopo ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo wanaweza kaendelea kubaki. Sasa hii ni fikra ya kila mtu anavyochukulia yeye. Mfano kama uliona wajumbe wale wa bodi kutoka upande wa klabu walikwenda kumlalamikia mdhamini kwamba hatoi fedha, na wengine wakasema tena kutoa fedha kutoa au kutotoa sio lazima, lakini wengine pale pale wakamlalamikia. Sasa utaona kwamba wale wajumbe walikuwa wanaona hakuna baya walilolifanya, badala yake kuna mtu kawakwamisha. Kwa hiyo wanaweza wakaendelea kubaki kwa sababu wanaamini si kosa lao, ni la mdhamini, na huu ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo walivyojifikiria wao tofauti na walivyojifikiria wale wa upande wa mwekezaji, ndio jibu la kusema kwamba hawa wamejiuzuru na wale hawajajiuzuru. Lakini mimi ninaamini bado kuna nafasi kwa wale walioharibu kufanya vizuri na kurekebisha makosa yao ili waweze kufanya vizuri kwa ajili ya klabu yao.
Wanasema katiba ya Simba haitambui namna ambavyo alivyofanya Salim na Mohamed Dewji kwa nukuu ya mwenyekiti. Hii kwako unailizungumziaje?
Unajua kuna mambo mengi sana kwenye mpira wa Tanzania, lakini kuna mengine ni kama burudani, na ndio maana nimekwambia haya yatapita tu. Wakati Mo Dewji anatoka kwenye wenyekiti alimteua Salim Try Again. Kuna kura zilipigwa? Hakuna kura zilizopigwa. Sasa kwa nini sasa hivi natakiwa kura zipigwe?
Katiba.
Hili swala halipo kwenye katiba. Na nimeona jana nafikiri Mangungu alifanya interview Clouds, amerekebisha lile ambalo lilisema mwanzo kwa kuona kwamba haliko sawa. Hili jambo bado halijaingia kwenye katiba kwa sababu ni marekebisho kwenda kwenye transformation. Ukiangalia ukisoma MOU ya Simba inatoa nafasi ya wajumbe 7 na 7 kutoka upande wa mwekezaji na upande wa klabu. Uongozi, mimi nakumbuka kipindi kile wakati wa mjadala ulianza ule mjadala wa 50 kwa 50 ambao wadau wengi tuliupinga. Mwisho ukapitishwa na serikali ule utaratibu wa kama wa Bundesliga 51% kwa wanachama na 49% kwa mwekezaji. Ulivyopitishwa ule, nakumbuka mwekezaji aliweka ombi kwamba kama mimi asilimia 100 hii imekwenda upande wa klabu, basi na mimi nipewe sehemu ya control ya board. Ndio maana yeye akaongezewa mtu mmoja na huyo mtu anakuwa mwenyekiti. Ukiangalia automatically mwenyekiti anakuwa ni mwenye yeye mwekezaji. Kama ana nafasi haifanyi hiyo kazi, kama hana nafasi yeye ndio atateua mwenyekiti. Na ndio maana alipomteua Salim kulikuwa kuna mgogoro, haukuwepo kwa sababu alifuata MOU ambayo ndio kama itakuwa imepitishwa transformation ndio itakuwa mabadiliko yanayokwenda kuingizwa kwenye katiba. Sasa mimi sikuona kama kuna tatizo wala sikuona kama kuna jambo kubwa sana. Mangungu alivyosema ufuate utaratibu, sijui alikuwa anataka ufuate utaratibu gani, lakini kama utaratibu nafikiri huo uliofanyika ulikuwa ni sehemu ya utaratibu. Na yeye kusema ufuate utaratibu kama ni huo alikuwa anauzungumzia, sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo naona tu kwa sababu watu na sisi tunapenda hizi habari za kuvutana vutana, basi watu wakalifanya lionekane kama ni jambo kubwa sana. Lakini mimi nikwambie katika sehemu Wametengeneza utaratibu mzuri kwenda kwenye transformation yao. Kama itapita, klabu ya Simba imetengeneza nzuri sana na iko wazi. Uliwasikia hata wale wajumbe wa kutoka upande wa klabu walisema kuna jambo lilitokea la fedha zinataka kukatwa bilioni 20 ndio ikatwe kule, tukakataa. Maana yake ni nini? Kwamba hata kwenye bodi wako watu huru, wako huru kusema ndio au hapana, kulikubali jambo au kulikataa, ambao ni bodi ambayo iko sahihi. Sasa wakati mwingine kwenye klabu zetu nyingine hapa watu hawawezi kusema sasa hivi kutokana na vipindi labda ni vizuri. Kuna bodi au kuna sehemu wengine hujua wanaongozwa na bodi, wanaongozwa na nini, na saa zingine hawana nguvu watu wa kamati ya utendaji hata kuamua mambo yanaamuliwa na mtu mmoja au wawili. Lakini sasa hivi inakuwa ni kimya. Ndio maana nasema hivi, katika klabu zimefanya vizuri kwenye swala la mabadiliko. Ile structure ya uongozi, namna ya utendaji wa kazi yake, Simba imefanya vizuri sana kwa maana ya utendaji. Kitu kimoja tu ukiona watu wengi wamekuwa wamekilalamikia kwamba inaonekana mwenyekiti upande wa klabu kama vile hana nguvu. Sasa hili ni swala la wao wana Simba kukaa na wakalijadili na wakalifanyia kazi, kwa sababu bado kuna nafasi ya kuweza kubadilisha vitu.
Hiki ambacho kinachoendelea Simba huoni kinakula muda? Maana yake tunaona kuna mashindano ya Kagame, kuna pre-season hapa pia ligi pamoja na usajili. Hiki kinachoendelea huoni kama kinachukua muda mwingi?
Muhimu sana kwa Simba kwa sababu Simba ni klabu kubwa yenye timu kubwa Tanzania na Afrika, lakini wameshindwa kwa sasa kwenda na muda. Na ndio maana mimi nilikuwa nashangaa kuona wajumbe walikuja kuanzisha malumbano, kuona mwenyekiti na yeye amekuja akazungumza vile. Ulitarajia haya mambo wakae ndani na kuyafanyia kazi, yakiwashinda ndio wangeweza kutoka nje. Nafikiri nilizungumza toka mwanzo ile. Lakini kama Simba wataendelea hivi, maanake watachelewa, na wakichelewa maanake mateso yataendelea, kwa sababu impact ya kuchelewa kuanza maandalizi itakwenda kuwatafuna watakapoanza msimu. Sasa hivi wanaweza wasione. Umeona mfano Azam wameshaeleza kambi yao itaanzia Chamazi, itafuatia Zanzibar, inakwenda Morocco. Haya ndio mambo mazuri kwa sababu wameshajipanga. Sasa Simba wanaweza wakawezaje kufanya usajili hivi? Wanawezaje wakaweza kufanya maandalizi ya kambi hivi? Wanawezaje wakaanza kambi wakiwa hivi? Ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kama wao watakuwa wana busara za kiuongozi na wanaelewa kwamba kuwepo pale wao ni dhamana kutoka kwa wanachama wao, basi wanapaswa ili walifanyie mapema, wagundue muda tayari unakwenda, hauwasubiri wao waendelee kuzozana au kulumbana. Kwa hiyo wapeane nafasi, wachukue, wakae, wazungumze, wakubaliane, ili mara moja utekelezaji wa masuala muhimu ya kusajili kambi, kubadilisha kikosi chao yaanze sasa, kwa sababu kihaki Simba ndio itakiwa timu ambayo ingeanza maandalizi mapema zaidi kuliko nyingine zote, especially zile ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa.
Mo Dewji anaishi Dubai, watu wanakuwa na wasiwasi sasa, anakuwaje mwenyekiti na wa bodi, sasa atakuwa iko mbali na klabu kama ilivyokuwa mwanzo. Hii kwako nazungumziaje?
Maisha ni teknolojia. Wakati unaiongoza klabu hauhitaji kukaa nao kama vile tuseme ni unaikumbatia au unafanyaje. Sasa hivi kuna Zoom meeting, kuna mambo mfano utazungumza hata kama ukaguzi wa mahesabu unaweza ukakagua online, kuzungumza na wajumbe unaweza ukazungumza online, vitu vyote sasa hivi vinafanyika kwenye mtandao. Kwa hiyo unaweza kuwa unaongoza hata ukiwa sehemu nyingine, lakini uwezo ukashangaa, kwani Mo makampuni yake mengi yako wapi? Si yako hapa Tanzania. Kwa maana yake anaweza akafanya kazi zake na zikaendelea kufanyika, lakini wakati huo kuna vitu anaweza kawa na kaimu kwa kina Mangungu wenyewe na watu wengine wakawa wanashughulikia kufanya hivyo vitu kwa maana ya ushirikiano wa bodi kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu siku ya mwisho kwa mwenyekiti yeye anakuwa ana oversee vitu vingine vinavyofanyika. Kwa hiyo sioni kama ni jambo ambalo litashindikana hata kidogo.